Wahudumiwe. Atwoli ile level amefika hii, anastahili kuwa anadili na wajukuu huko nyumbani. Hii docket yako nayo hii imemlemea kwa ajili ya umri, kwa sababu wafanyakazi wamekatwa pesa, NSSF aliongezewa, hata ajui ataweza futwa. Hii industrial area mtu atafutwa usiku ama asubuhi, ukifika hivi unafikiria utaingia kazi, unaambiwa leo hakuna kazi, alafu yeye ashakatwa NSSF, ajui kama ni wakati gani mtu wa industrial area amewahi faidika na NSSF. Hii mambo ya kukatwa, mambo ya nini, mambo ya kukatwa na housing levy. Hii mambo ya housing levy, Atwoli angekuwa ni kijana angekubali. Wafanyakazi wanakatwa na unalazimishwa. Tungekuwa kama Babu Owino ndio ako kwa hiyo docket, angekubali hiyo housing levy mfanyakazi akatwe. There is no way utalazimishwa kukatwa pesa eti utapewa nyumba na hautapewa nyumba, na unajua vizuri hiyo nyumba imekuwa ikijengwa tangu independence, wafanyakazi hawajaiona. Hawa broker siku hizi hapa Kenya hatunanga hata president, ni story tu. Hawa ni broker tuna elect hapa na conmans ni wanatukoni tu, hakuna kitu wamewahi tufanyia hii Kenya tu. Ile shida tulikuwa tunasema tutatoka umaskini, ujinga na nini, hii yote eti mambo ya magonjwa. Hapa ni capital city, tunatangaziwa kipindupindu na bado tuko na leader eti tulielect governor. Ukienda hapa Muthurwa Marikiti, mboga zinamwagwa chini, hiyo kipindupindu zitaua watu tu. Alafu tunasema tuko na leaders. Atwoli is one of them, wanaumiza wafanyakazi. Ni broker, ni kubroki tu, ni brokers. Hatujaipata leader mwenye anatetea Mkenya, kwa sababu wafanyakazi wameumia muda mrefu, alafu sasa mnaingia tena mnaongezea. Unajua wewe kama umewahi receive nini check, unaangalia hivi unatamani hata ongezwe 50 bob, alafu sasa unapata ndio inareduciwa na 1000. Can you imagine wewe unaenda unafanya kazi one month, umevumilia, unapewa 15,000, alafu inatolewa inafika 12,000. How painful it is. Na hiyo maisha haijai badilike iende chini. Hata ile kazi tuliambiwa afadhali ingerudi chini, au useme walitoa hii ya juu, afadhali walirudishia hii kazi chini ya 300. Hakuna, inaendelea kuongezeka. Maisha inaongezeka, mfanyakazi anaendelea kureduciwa salary. Kwani hiyo ndio hii ni Kenya tuko ama tuko wafungwa? Alafu tukiambiwa eti tulitoka kwa mkoloni, tuliingia kwa mkoloni mbaya zaidi. Sincerely speaking, there is no way wewe, sisi tumetoka mbali tunakuja kufanya kazi, kumbe unafanyia mtu aendelee kuishi maisha mazuri. Hawa politicians ni sisi ndio tunawalea watoto wao, ndio wanashughulikia. Saa hii hata huyu Ruto alitudanganya hapa eti atatuinua. Siku hizi ni akina nani amepea kazi? Ni akina nani anapea pesa? Amewahi pea mtu yule ordinary? Yule mama mboga amewahi kuja hapa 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 Muthurwa apeane huyu mama mboga hata 10,000 10,000 akienda? Hakuna, anaenda kuchagua. Si alichukua nani? Mutahi Kagwe akachukua Kabogo. Kabogo ni maskini. Kwani hawa akina Mbadi ni maskini, akina Isaac Joe ni maskini? Watu wanasema worth of billions. Halafu ndani alikuwa anatukampenia hapa akisema eti ni maskini atainua. Hao watu wanasumbuka boda boda. Alafu ameenda kwa matajiri ndio anaongezea pesa. Anatunyang'anya, anaenda kuongezea tajiri. Can you imagine aliingia kwa maskini yule anasumbuka hapa kwa industry kufanya kazi, akatoa atoa 2,000 aende kupea tajiri, na mwenye hakumpigia kura. Unajua huyo tajiri pia apigangi kura. Huyo mwenye anaenda kumpea pesa yako, wewe unang'ang'ana tu kwa laini, hata jua imechoma watu hapa Uhuru Park imechoma, lakini hakuna kitu atapata. Lakini the end of the day mtu mwenye amefaidika hapo Uhuru Park ni tajiri, amepewa milioni 1. Masikini amehangaika hapa, hata kitu hata hajakula kitu tangu asubuhi, anafikiria president ataweza sema aongezewe mshahara. Hakuna, ndio anaambiwa kwanza, hii maisha tunakuja na finance bill, tuongeze hii tax ya mkiama muame. Hiyo ndio language wako nayo. Eti tunaenda tunapigia watu kura. Unajua round hii 2027 tuko macho sana, na tunaambia watu wamechapa miaka kidogo, tafadhali jenuka kidogo. Hatuwezi kuwa tunabeba ufara kila wakati. Hao watu raundi hii waende wapige kampeni huko Karen na Kileleshwa, wajaribu huko, watu wachane sisi juu kama wakikuja hawa vijana wenye wanakuja hapa Maralal wanaona wako in power. Unajua ukiona watu wamejaa hivi, hata wewe unaishi umenona.
Watu wananipenda hivi wote. Alafu hao vijana tena ndio wanaua, si waenda hapa hapa kale ni wapige hiyo campaign. Why do you kill them? Because wameua wao watu wa Kileleshwa. Waliua watu hapa wa Mathare au Mrara hoe tena ndio anakupea kazi, anakupea gari, anakupea ndege, tena yeye ndio unaua. Alafu unasema wewe ni leader. Leader wa wapi? Sincerely speaking, so hatuwezi kuwa hiyo ndio karadha tutakuwa tukicheza. Na sisi raundi hii tutageuka. There is no way mtu amekuja all the way coast, all the way huko Nyanza. How many kilometer from here to Nyanza is almost 400. In a face 400. To coast is 500 kilometer. Alafu anakuja hapa afanya hapa, atafute fare, atafute hata pesa kidogo apelekee mzazi, apelekee nyumbani. Alafu na kuna hapa tajiri ananyang'anya huyo maskini. Hatuoli nyinyi mna tax wafanya kazi mpaka lini? Mtakula mkule mnagrow ama mnazeeka? Mtakula mkienda wapi? Hamtaki hao wadogo waweze kugrow. Sasa wewe kama miaka imefika, wewe mnakula hao maskini, mnataka aje? Hao vijana mnasema madawa ya kulevya, madawa ya kulevya. Vijana hao muwataki. Ndio maana wameona sasa option ni gani? Mtu amemaliza shule, anaenda kutafuta kazi, anatembea hivyo, jua inagonga inagonga mpaka anasema ai, heri niingie hii madawa ya kulevya, hii stress itaniua. Hawa leaders ndio wamefanya vijana wameingia kwa madawa za kulevya. Alafu tena ndio wao wanauaua. Na wao ndio wana create hii mistake. It is our leaders wanafanya hii mistake. Vijana wanatoka shule hakuna penye wanaenda, wako idle, wanaenda kutembea kujaribu maisha hakuna. Alafu inabidi huyu kijana anasema hii stress sasa, nilisoma nikienda huko na society muaji. Ukienda huko kama umesoma umegraduate, uonekane na kachembe kwenda shambani. Eti hawa ndio waligraduate ni uongo. Alafu sasa kijana anasema sasa hapa pia ukitembea eti hawa ndio wasomi wanatupitia hapa. Ndio hao wamebeba mkokoteni. Sasa mpaka kijana anaona wacha kuja hapa Nairobi akufia huko madawa ya kulevya. Ni hawa ndio hawa leaders ndio wametuweka hiyo level. We are not going to tolerate such nonsense. That is the truth. Hatuwezi kubali eti vijana wanatumikwa, wazazi wetu watumikwe, sisi tutumikwe tuzeeke. Sasa wametuweka hata hapa Jeevanjee tuimbe wimbo mpaka tuzeeke hapa. That is, hivyo ndivyo wanatakanga. Watoto wao wacha wawaempower waende juu. Sisi tukae kama maslaves, tukijisema tulitoka kwa mkono ndio wanaongezwa. Masiezi waongezwe mishahara, lakini maskini ataksiwe aongezewe mwenye ako na trillion. Mtu ako na 4 billion anataka ongezewe na another billion. Alafu yule hana hata ya kukura. Kama mimi nimeshinda hapa tangu asubuhi, nilikuwa kwa nyumba nikaona hii maisha bwana, sasa nitaweza jinyonga hapa juu kwa nyumba, wacha nitoke niingie kwa watu wengi, at least nisikumbuke njaa. Na njaa itakage amani, inataka at least ukae peace. Sasa unaangalia TV, njaa inaamuka, unaona kama hii TV ndio inakuletea njaa, unatoka mbio. Nani nitoka mbio nikasema hey, hapa hapana. Jua hakuna, ukiangalia utaweza kuwa mwizi bwana. Jirani ndio hiyo wakati ndio ako kama hii holiday anachoma nyama yake polepole, na mimi sasa nilala jana na nikachukua ka strong tea, sasa nasikia kama tumbo inakaa kama moto inawaka na hii harufu ya nyama inaruka. Bwana, hii ni maisha gani tunawekwa hii Kenya? Hadi najiuliza yule mtu ako Turkana, hii maisha si anavumilia, si Mungu ako na yeye ukweli? Sasa hii ni kwa nini our leaders, kwa nini tunaenda kupigia, kwa nini tupigie watu kura watufanye hivi? Ruto alisema vizuri, yaani alikuwa anaongea mpaka nikasema hey, raundi hii Mungu ametubariki na president. Kumbe shetani ataweza weka mtu wake tumukimbilie. Kumbe shetani na yeye hii game anajuanga. Hatujui tutaenda wapi. Sasa sisi tumeona kumbe shetani anabebanga Biblia na atakuhubiria mpaka unaona ukweli, huyu ndio Mungu, Mungu ako na mimi. Kumbe ni shetani mwenyewe. Yaani venye Ruto alituweka na venye alielezea venye vijana watapata kazi, venye economy itakuwa hii nchi. Mimi niliamini yenyewe raundi hii Mungu ametuletea. Kumbe yeye ndio tena anatumaliza hivi.
Yaani ukiona venye kijana anapigwa risasi unashangaa huyu kijana yaani hii haki tu ya kusema hii finance bill hii yenyewe hii bado ni ukituwekea hii tutaenda wapi? Venye hatuna kazi. Sasa tena hii finance bill ukiweka tutembee uji. Yaani haki tu, haki yake inafanya anauliwa. Alafu unasema tuko na leader. Wacha mwingine ongea, hii Kenya inanipo.